Soma dondoo lifuatalo kisha ujibu maswali yafuatayo. Mwanangu, binadamu mchoyo kwa lake, lakini mkarimu kwa la mwenziwe. Atakukirimu kwa la mwenziwe na atakupa nyongeza usiyohitaji, lakini lake atalizika katika giza, kina cha moyo wake. Ndio hulka yake hiyo mwana wa Adamu. A. Maswali. A. Eleza muktadha wa dondoo hili, alama 4. Jadili sifa za msemaji wa maneno haya, alama 6. Cha, fafanua umuhimu wa mazungumzo kati ya msemaji na msemewa katika kujenga tamthilia ya Bembea ya Maisha. A. Tuangalie majibu. Eleza muktadha wa dondoo hili. A. Tumesema kwamba unaweza jibu kihoja. Msemaji ni Dina, msemewa ni Kiwa. Wakiwa nyumbani kwa Dina, anamweleza mwanawe namna jamii ilivyowasema Yona na Sara. Unaweza jibu kwa njia ya kihaya. Maneno haya yalisemwa na Dina akimwambia Kiwa wakiwa nyumbani kwa Dina. Anamweleza mwanawe namna jamii ilivyowasema Yona na Sara. Ba, jadili sifa za msemaji wa maneno haya. Kumbuka kwamba msemaji ni Dina, mwenye moyo wa huruma. Sara anapougua anamsaidia kazi za nyumbani na kumpa moyo kuhusu ugonjwa alionayo. Anamsihi Sara kwa bidii alionayo iliyomfanya kusomesha watoto wake hadi wakafika chuo kikuu licha ya masimango wa wanajamii na mateso ya mumewe. Dina vilevile ni mwenye ujirani mwema. Anapoitwa na Sara amsaidie kupikia bwana yake, anafika nyumbani mwa Sara kumsaidia katika shughuli hiyo. Mwenye roho safi, hana kinyongo chochote kwa watoto au familia ya Sara. Kwa nini? Anafurahia kufanikiwa kwa watoto wa Sara. Mwenye mapenzi ya dhati, anamsaidia rafiki yake Sara kwa dhati. Cha, fafanua umuhimu wa mazungumzo kati ya msemaji na msemewa katika kujenga tamthilia ya Bembea ya Maisha, alama 10. Kumbuka kwamba msemaji ni Dina, msemewa ni Kiwa. Mazungumzo haya yanajenga maudhui ya mabadiliko, kwani Kiwa anasema kuwa mvua imefanya ugeni na sasa ni wakati wa kujifunga masombo. Mazungumzo haya yanachimusa sifa ya Kiwa kama mwenye hekima. Anasema kuwa ufanisi maishani hautegemei jinsia, bali bidii ya mtu binafsi. Dunia ya leo inatamani akili. Mazungumzo haya yanaendeleza ploti kwa kuwa tunatambua wanajamii walimsema sana Sara na kumtafuna kama chingamu. Mazungumzo haya yanamjenga Neema kama mwenye bidii. Kiwa anasema Neema si kifyefye tu lakini chuma cha reli. Yanajenga ploti kwani kupitia mazungumzo haya yanaonyesha kuwa wanawe Sara ni wenye akili nzuri. Kiwa anamwambia mama yake Dina kuwa Sara amebarikiwa na watoto wenye akili nzuri. Kupitia mazungumzo haya ya Kiwa na Dina tunaelewa safari ya maisha ya Sara na Yona katika ndoa yao. Yanajenga ploti. Dina anasema Yona na Sara walikawia kupata watoto. Hujenga ploti kwani tunatambua kuwa shoka la ugumba imemwangukia yeye zaidi kuliko Yona. Yanajenga maudhui ya utamaduni. Yona anashinikizwa na wanajamii kutafuta mwanamke mwingine alipate mtoto wa kiume. Mazungumzo haya vilevile yanamjenga Dina kama mwenye ujirani mwema. Anapoitwa na Sara amsaidie kupikia bwana yake, anafika nyumbani kwa Sara kumsaidia katika shughuli hiyo. Yanaendeleza ploti kwani yanaonyesha sababu ya Yona kuingia ulevini, kusemwa na wanajamii, kushauriwa kutafuta mwanamke mwingine.
Asante na kwaheri.